Mungu wake na kupitisha pitisha mkono wake, hata kama ni kwenye titi ndio, na kuniponya mimi mwenye nini? Mwenye ukoma. Lakini akafanyika tofauti. Unatarajia kwamba Yesu atakuwekea mkono kisha anakuambia nyoosha mkono wako, wala hakugusi. Katika Yohana sura ile ya pili, mama yake Yesu anawaambia watu, atakalowaambieni fanyeni. Nilikupatia mfano, nilimwambia mtu weka shikilie lile pazia, kuna pazia pale dirishani. Mwingine nikamwambia weka. Haleluya. Hii nakupatia mfano. Siku nyingine tena tulikuwa bado tunajenga, nikamwambia na vijana wangu pale mafundi, nikamwambia hebu nileteni ile kamba humu mnatumia kujenga, ileteni hapa ifanye kazi. Yaani sisi watu wa Mungu ni waajabu sana. Wakati mwingine yanafanyika mambo ni kama ya kipuzi kabisa, lakini kuna Mungu anafanya kwa namna ya ajabu. Nikamwambia wawili, wewe ishikilie huku na wewe ishikilie huku. Haya, mwenye matatizo wewe njoo usimame kwenye hii kamba. Hakuna kuombewa. Wewe uamue sasa kuja au uache. Yote yako mle utafuatilia.